Promover TV, a home of testimonies.
Mungu asifiwe sana. Hivi vitu vyote tunatembea navyo pamoja. Hivi vitu vyote tunatembea navyo pamoja. Kwa nini uharibifu umeingia kwenye maisha yako? Nimekwambia hawa wana wa Anaki wao wanakuja kama marafiki wema, wanakutafuna tafuna, umeona? Alafu hawa Wanefili wanakuja kama mijusi, wao wanakuja kwa roho za upelelezi, umeona? Kuna hapo, kuna haya mambo kidogo yanataka kufanana. Kwa hiyo huyu anapokuja kukushambulia, huyu anapokuja kama mpelelezi, kwa hiyo anapokwenda kule kwenye kikao, wanaushirika na wana wa Anaki. Wale wana wa Anaki wao kazi yao kubwa, wao wanakuja kufanyaje? Wao wanakuja kwa yani kwa njia ya kukula kidogo kidogo. Lakini huyu Mnefili yeye anakuja kwa nguvu ya nini? Kwa nguvu ya upelelezi. Kwa hiyo atakapopeleleza mambo yako yote, anarudi wapi? Anarudi kule wapi? Anarudi kule kwenye vikao vyao. Sasa anakwenda kuwakilisha ule upelelezi, alafu ule upelelezi ndio unakuja sasa kwa wana wa Anaki. Wana wa Anaki wanakuja kwanza kukukula kidogo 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 kidogo. Umeona? Kwa hiyo hapa pana roho ya upelelezi. Unapoingia kwa gharama ya roho ya upelelezi, lazima uipige. Umeona? Unapiga hiyo roho ya upelelezi. Sema hivi, katika jina la Yesu, wewe Mnefili uliyekuja kwa hesabu kama mjusi na ukaja kuja kuniumiza, roho yako ya upelelezi naipiga roho ya upelelezi, naipiga roho. Na huyu nani? Huyu mwana huyu Mnefili, sifa zake ziko tu kama sifa zake tu ziko kama mbuzi. Sifa ya kwanza ya huyu Mnefili, anapenda kumwaga damu. Haleluya! Anapenda kumwaga damu. Yaani hizo ni dalili unaweza kuziona, eh? Amekuja kwa umbo kama la mjusi, sawa? Alafu hiyo saa zingine amekuja kwa umbo kama mwanadamu. Hebu muangalie vizuri huyo mwanadamu, ana vidhibiti gani, ana vipengele gani? Utaona kwamba ana tabia sana, ana tabia sana ya kufanya nini? Ana tabia sana ya kumwaga mwaga damu, eh? Unaweza tu kuona kidogo amemshika mwenzake, amemkata mahali kidogo, amemshika mwenzake, amemvunja mahali, amemwaga damu. Yeye hamu yake anaona damu zitiririke. Lakini namba ya pili, anapenda kula nyama mbichi, anapenda kula nyama mbichi. Yeye ana vitu viwili tu, vitu viwili tu. Anapenda kula nini? Nyama mbichi. Okay. Mungu wa mbinguni atusaidie kufumbua mafumbo ya shetani. Amefumba. Roho Mtakatifu yupo kutufumbulia. Roho Mtakatifu yupo kutufumbulia. Usijali. Huu mwaka tunavuka sisi na wana wetu kwa neema ya Mungu. Desemba tarehe 31 tukikuita kwa habari ya kutoa sadaka ya shukrani, kumshukuru Mungu kwamba ametuvusha huu mwaka na watoto wetu, utakuwa na sababu, utajifunza vitu vingi, utatembea katika mtembeleo mkubwa sana ya kuona wema wa Mungu na fadhili za Mungu. Kuna mtoto tuliwahi kumpata. Huyu mtoto alikuwa ni wa miaka kitu kama miaka 6, alikuwa ka kiume. Sasa walikapata kule kanisani kwa kina baba mzee James. Yalipokuja mashtaka kwa mchungaji, mchungaji akasema mimi vitu vya namna hii sishughuliki navyo, muiteni mzee Nko. Nko alivyoitwa akasema okay, ngoja nimchukue nimpeleke kwa mzee. Baadaye mimi sikuwepo, nilikuwa mikoani. Nilivyorudi nyumbani, baba akaniambia twende, hebu kashughulikie hii kesi. Tunaenda, kulikuwa kuna kesi ya namna hii. Huyu mtoto alikuwa wa miaka 7 6, kitu kama hicho, sikumbuki vizuri. Alikuwa amepiga mwenzake. Okay, sawa. Alikuwa kama na miaka 6. Alipiga mwenzake wa miaka 3, alimpiga mpaka kazimia. Kila kitu watu wakakiogopa. Sasa mimi nilipofika pale nikamwambia, mwanangu, alikuwa anaitwa Mesha. Mesha, mbona umepiga mwanao mpaka mdogo wako mpaka amezimia, alafu amemchuna chuna na mwaga damu? Nikasema kuna nini Mesha? Akaniambia Mama, mimi naomba nikwambie ukweli. Nikamwambia sawa, niambie mama. Ukweli wenyewe aliuficha. Anyway, mama yake akasema naomba muondoke naye, kama kuna gharama za chakula za nini mimi nitalipia. Naomba muondoke na huyu mtoto ili mkafanya mahojiano vizuri. Sasa nikamleta nyumbani. Kwenda mfikisha nyumbani, tukanunua kilo 5 za nyama. Tuliponunua kuna watoto wengi. Kwa zingine tukaweka kwenye friji, lakini zile kilo 5 mtoto akachukua kilo 2, watoto walikuwa ni wengi. Kwa hiyo tukasema kwamba hizo kilo 2 tutapikia nini? Pilau, watoto wafurahi, walikuwa wengi sana. Wametoka mikoani kule na kule. Kilo 3 tumeziweka kwenye friji. Kwenye friji ni salama. Lakini zile kilo 2 mtoto alikuwa anaandaa ile pilau huwa na mkono mzito na ni mzembe fulani hivi. Akaondoka aende dukani akanunue viungo. Akakatakata ile nyama, akaiacha pale, akaondoka. Kilo hizi 2, akaondoka akaenda dukani. Anakuja, alikuta nesa ameshikilia nyama kama 4 hivi mkononi, ndo anamalizia kuzitafuna mbichi. Akakimbilia, lakini huku ndani maana alikuwa ametenga kilo 1 ya kupikia pilau, alafu kilo 1 akatengeneza mchuzi. Nesa ameshakata nusu nzima, amekula mbichi. Akaja kuniambia, mama, mtoto wako amekula nyama mbichi. Ebo, nikamuita, njoo mwanangu, kwa nini umekula nyama mbichi? Akaniambia mimi napenda. Sasa unapenda, kwa hiyo sasa utakula kweli? Sasa wewe za kwako umeshatanguliza huli, tunakunyima hizo zilizobakia, za kwako umekula mbichi. Unajua bado tunajiuliza na watoto wengine, tumepokea mtoto wa design gani? Ameenda kule chumbani kwangu, amepanda kule juu juu ya makabati, kulikuwa na kabati ile ni refu. Kwa hiyo ameenda, kulikuwa kuna tray za mayai. Ameenda kule, ameenda kuchukua mayai 5. Amegonga yai la kwanza kameza zima, yai la pili zima, yai la tatu zima, yai la nne zima, yai la tano zima. Tunakuja huku tunakuta ameshakula mayai 5, amegonga meza. Ni nini? Mimi napenda sana kula vitu vya nyama. Nikamwambia wewe kanikuja, subiri sasa. Dharau mimi vile ninavyoishi na hawa watu ili kwenda kupata mambo yao. Nikamwambia sikiliza, utanieleza kuna nini? Akaniambia sikiliza, nikwambie mama, bosi wangu mimi anapenda sana hivi vitu. Kwa hiyo mimi nimelithishwa, nimepewa vitu, kwa hiyo lazima viko tumboni. Mimi nakulaga nyama mbichi na mayai mabichi na nini mbichi na nikamwita babu, nikamwambia baba njoo. Huyu mtoto tumtoe hapa kambini. Tumtoe tutamhudumia akiwa kwao. Kwa sababu hii tunakuja kukuta amekula na wenzake. Unajua ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, hivi vitu ni kama vile huvielewi. Yaani mimi natamani siku moja ungekuja kuona huduma moja kambi, siku tunaendesha kongamano la watoto. Hii kesho kutwa tumeita vitu kuombea kiuno, mchanganyiko. Kuna siku nitakwambia tunataka watoto, mimi nitakuomba na wewe mzazi uje. Uje uone watoto wanakuwa na vitu gani. Kwa hiyo tukagundua kumbe huyu mtoto ni aina ya nani? Ni aina ya Wanefili. Umeona? Ni aina ya Wanefili. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Kumhudumia huyu mtoto nikikwambia imetupa gharama sana. Imefika mahali tulimrudisha kwao. Sasa kule kwao ikatuvunjaga moyo, hatukufuatiliaga tena. Na mzazi wake naye pia tena hakutaka kuwa karibu na sisi. Tumeacha hivyo. Sijui anakula kilo ngapi siku hizi. Ataanza kula na watu uso kwa uso. Na huyo mtoto sasa anakuwa. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, wewe unajua kama mwanao anapenda kula nyama mbichi? Unajua saa zingine unasema mwanangu ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu anakula nyama za ng'ombe mbichi. Tukamwita mama yake tukamwambia hivi, unajuaga mwanao anakulaga nyama mbichi? Wewe ndio maana kila nikiweka nyama kwenye friji nakuta kilo nzima hamna. Piga mtoto mbichi. Hao ndo wana wa Okay. Ninaomba utofautishe. Tofautisha sifa. Sifa za nini? Tofautisha. Tofautisha sifa za Wanefili, alafu tofautisha na sifa za watu. Kumbuka kwamba haya magrupu ni kama yanafanana fanana. Si ati yanafanana fanana haya magrupu. Sifa za wana wa Anaki. Sifa za ni chache tu, ziko 5 tu. Namba 1, hawa wana wa Anaki. Kumbuka kwenye Ana nguvu, ana nguvu. Sifa ya pili, wengi sana wanajenga maboma makubwa, yani ana uwezo wa kutengeneza boma kubwa kwenye ulimwengu wa roho, ukuta mkubwa sana. Unatakiwa uwe na nguvu za rohoni za kubomoa ule ukuta. Unaota ndoto huko kwenye ngome kubwa, hapo umezingirwa na wana wa Anaki. Wanatengenezaga maboma. Mungu akufungua macho ya rohoni, uone vile ulivyozingirwa na maadui, uone vile maadui wamekuzingira na wamekutengenezea maboma ya wewe kutokuendea baraka zako, ya wewe kutokuendea mke wako mwema, ya wewe kutokuendea mume wako mwema. Umeona, mume wa kufanana na wewe, mke wa kufanana na wewe. Umeona sasa, yani kazi kwenye ulimwengu wa roho umetengenezea maboma makubwa. Mungu akupe macho ya roho ufumbue hayo mafumbo ya shetani, utakuta kwamba umetengenezewa hayo maboma. Sasa na maombi ya kubomoa hayo maboma ni maombi kweli kweli. Haya, namba tatu, anajiamini sana. Sifa za wana wa Anaki, anajiamini sana, anajiamini sana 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 sana. Namba nne, sifa ya mwana wa Anaki. Namba nne, anapenda kufanya ngono na wanyama. Usihangaike kijana, unakuta amekamatwa pale. Hivi vitu vilikuwepo pale sana mikoa fulani. Unajikuta kijana amekamatwa pale, ametembea na ng'ombe, ametembea na mbuzi. Ukafikiri kijana wa kawaida. Huyo ni nyoka aina ya wana wa Anaki. Ndio maana unamuona yeye ni kitu cha kawaida kabisa kulala na mnyama, kulala na nini, anaona ni kitu cha kawaida kabisa, cha kawaida kabisa. Kuna kesi moja mahali kule mimi ninakotoka ilitokea kwamba kijana amekamatwa akiwa analala na nani? Na kondoo. Sasa baadaye mimi nikamfuata mke wake, nikamuuliza hii kitu naiona, akaniambia madam, ni kitu kwangu cha kawaida. Nilikaona kuliko sasa mume wangu anaonekana na tamaa sana, kwa ili kuliko akahangaike na msichana nitampiga bure, wala tu aishie kwenye mbuzi au kondoo, kitu cha kawaida. Kwa hiyo hata mwanamke ameona ni vema awe mke mwenza na kondoo. Umeona? Walimpiga sana yule kijana, lakini hiyo ni nguvu, ni nguvu ya wazamzamu. No, samahani, ni nguvu ya wana wa Anaki. Namba tano, yeye anafanya, yani ana matukio yanatisha kwa ujumla, matukio yake. Alafu ni kijana mmoja mstaarabu sana, ni baba mmoja mstaarabu sana. Unasema hii kitu ni nini? Kumbe yeye tabia zake ndio hizo. Kwa hiyo tabia ya kwanza mbaya, anafanya ngono na wanyama na ni mtu wa matukio ya ngono na vitu vibaya vibaya, ndio wale wabakaji sijui na nani hao wanatumia hiyo nguvu. Tukitaka kesi ya Roho Mtakatifu nisaidie, kesi ya ubakaji iishe, tuingieni kwenye maombi. Mwana wa Mungu amka. Mbona kwenye korona tuliamka? Kwa nini sasa hivi vyombo vya habari vimekuwa vinapiga kelele sana kwa habari za nini? Kwa habari ya kulawiti, kwa habari ya kubaka. Twendeni kwenye maombi, tupigane ufalme wa wana wa Anaki. Hii kitu tutaikomesha, tutaikomesha, itaisha kwa watoto wetu wa kiume. Tupige huo ufalme wa wana wa Anaki. Haleluya, haleluya, haleluya. Tukipiga ufalme wa wana wa Anaki, oh, utamuona Mungu na zaidi ya kumuona Mungu. Tanzania mpya inainuka. Haleluya, nchi yenye amani ya asali na maziwa, mahali ambapo Bwana alituweka akasema ya kwamba wanangu ninawaweka kwenye nchi nzuri iliyojaa amani, iliyojaa upendo, Tanzania hey, yenye uwepo wa Mungu. Israeli sasa anashuka na kufanya makao Tanzania. Ni nchi ya asali iliyojaa Tanzanite, imejaa mali za kila aina, watu wake ni wazuri, watu wake ni wakubwa, wamejaa neema ya kimungu na mamlaka ya kimungu. Imesimama mahali hapo. Usiache kunifuatilia kwenye vipindi vinavyoendelea. Haleluya, haleluya. Njoo tumege mkate pamoja, njoo tumege mkate pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Sisi na wana wetu huu mwaka tunavuka tukiwa washindi, tunaweza mambo yote. Vijana wetu wanameremeta. Tutaimba wimbo mpya, tutaimba wimbo mpya. Vijana wetu sasa wanaacha maovu yote, vijana wetu sasa wanaacha ubakaji, wanaacha wizi. Yesu amekuwa ni Ebeneza kwao. Haleluya, haleluya, Majitu. Yesu anawaonaje? Anawaonaje hawa wana wa majitu? Anawaona vipi hawa Wanefili? Ndio maana unaona kwamba Yesu anasema, enyi Mafarisayo wanafiki. Amekwisha kuwaona kwamba hawa Mafarisayo kwa kweli ni changamoto. Changamoto. Shetani yupo, shetani anafanya kazi. Kwenye Mwanzo 3:15, Mwanzo 3:15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Mungu anasema nami nitaweka uadui kati yako wewe mwanadamu na wewe nyoka. Ninaweka uadui. Uadui wa nini? Hakuna maelewano katikati yenu, katika uzao wenu. Huwa utakuponda kichwa. Yaani wewe nyoka utapondwa kichwa na uzao wa mwanadamu, utaponda kichwa na uzao wa mwanadamu. Jambo la kufahamu zaidi katika huu mstari, akasema na wewe utamponda kisigino. Nyoka anapewa amri na Mungu kwamba na wewe utamponda kisigino, utamng'ata kisigino. Na ndio maana mahali pengi nyoka anapokuja kutung'ata katika umbo la kawaida, ili umbo la nyoka anakuja kung'ata nini? Kisigino. Sasa hata kama huyu nyoka ambaye ni shetani mwenyewe, unapoota kwenye ulimwengu wa roho umeng'atwa na nyoka kwenye kisigino, maana yake ni nini? Swali la ufahamu, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, maana yake ni hii, mwana wa Mungu anakuondolea utayari, anakuondolea utayari, utayari unaondoka, utayari unakimbia, utayari unakuwa haupo tena. Utayari, utayari wa nini? Utayari wa kuhubiri Injili, utayari wa utajiri wako, utayari wa kuendea ndoa yako njema, utayari. Sasa tuko na umoja wa kuwaombea watoto wetu wa kiume kwa habari ya maisha yao, kwa habari ya huduma zao, kwa habari ya kazi zao, kwa habari ya ndoa zao. Sasa kama mtoto wa kiume atakuwa ameota hiyo ndoto, ameng'ata kisigino, kwa ameondolewa hata utayari wa kuingia kwenye ndoa, ameondolewa hata utayari wa kuingia kwenye ndoa. Umeona? Sasa kama ameondolewa utayari wa kuingia kwenye ndoa, nini hapo kifanyike? Nini hapo kifanyike baada ya kutolewa? Hayupo tena kwenye kusudi, hayupo tena kwenye uwepo, hayupo tena. Nini hapo kinachoendelea? Mwana wa mfalme Yesu, umeshagongwa na nyoka kwenye nini? Kwenye mguu, utayari haupo. Ndio maana adui kukupata ni rahisi sana. Yaani Mungu alichukua mfano ili kukuonyesha kwamba shetani alikuja kwa umbo kama nyoka, lakini shetani ana uwezo yani wa kutenda chochote kile, yani wa kujigeuza kuwa chochote. Unaona sasa katika eneo la wana wa majitu, unamuona anakuja kama Mnefili. Huyo ni shetani mwenyewe, anakuja kama Mnefili na anakuja kama nini? Kama mjusi. Lengo lake la kuja kutuumiza. Unaona Wakorintho wa pili 2:11. Wakorintho wa pili 2:11. Shetani asije akapata kushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Haya sasa ndio mambo ya kwanza kuangalia, shetani asipate kutushinda. Yesu haya makitu aliyakuta, Yesu haya makitu aliyaona. Wakati Yesu anaondoka, alijua kabisa kwamba duniani panayo dhiki. Jipeni moyo, anawaambia wanafunzi wake, duniani panayo dhiki. Haya makitu aliyakuta, haya makitu yalikuwepo, na ndiyo maana anayaangalia kwenye mioyo yao imejaa nini? Imejaa hila. Mioyo yao imejaa hila. Na kama mioyo yao imejaa hila, nini kifanyike sasa? Akawaona kwamba hawa ni wana wa majitu, hawa ni wana wa majitu, hawa ni wana wa majitu. Hey! Kwenye Ufunuo 18, Ufunuo 18 mstari wa 6, mlipeni kama yeye alivyowalipa, mkamlipe mara mbili kwa kadiri ya matendo yake, katika kikombe kile alichokuchanganyia mchanganyie mara mbili. Umeona? Sasa hapa lazima uvae sura ya nini? Lazima uvae sura ya maombi ya vita. Biblia inakuruhusu katika Ufunuo 18 mstari wa 6, Maana likachukua yale maneno likapeleka kuzimu. Mlipeni, mchanganyieni kila kikombe, mchanganyieni kila kikombe, mlipeni kulingana na matendo yake, yale ambayo amekutendea adui, na wewe mlipe, mlipeni, usiache kulipa. Biblia imekuruhusu hapa kwenye Ufunuo ikasema mlipeni kama yeye alivyokulipa, mkamlipe mara mbili. Huyu mnafiri yeye amekutendea hila, amekuumiza kwa mtoto wako, amekuchanganya kwa mtoto wako, akachanganya kikombe na mauti, akapeleleza maisha ya mwanao, akahakikisha kwamba mwanao ameharibikiwa. Unapojipanga kwenye maombi, hakikisha unaingia maombi ya vita. Mlipe. Biblia imekuruhusu usimlipe mara moja, mlipe mara mbili. Ingia kwenye maombi ya kumlipa, mlipe sasa kila kikombe alichokuchanganyia kwa mwanao, wewe mchanganyie maradufu. Sema hivi, katika jina la Yesu. Baba, kwa utukufu wa jina lako lenye uwezo na mamlaka, ninakuomba teremka kwenye haya maombi, haya maombi ya kupigana na nguvu ya wanefili aliyekuja akachukua heshima ya mwanangu, akaja akampeleleza mwanangu, akaja kama mjusi, na baada ya kuja kama mjusi akapeleleza, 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 akapeleleza katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu mtazamaji na mpendwa wa Promover TV, tuko kwenye maeneo magumu. No, ninaona hali ya hewa kuchafuka. Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu, nimekataa kuzuilika, nimekataa kuzuilika. No, nimekataa, sitazuilika. Hiyo mishale ninayoiona, hiyo mishale inayolengwa kunilenga katika jina la Yesu. Mimi ni miali ya moto, mimi ni miali ya moto. Director wangu ni miali ya moto, kamera zote ni miali ya moto, adui hautatuona katika jina la Yesu. Hiyo mishale yako ninaing'oa na kurudishia wewe mara saba, na kurudishia wewe mara saba, na kurudishia wewe mara saba. Kompyuta zako nazivunja, kamera zako za kichawi nazivunja. Pasua kwa jina la Yesu, pasua kwa damu ya Yesu, pasua kwa damu ya Yesu, pasua kwa moto na roho. Hapata simama neno ndani ya maneno yenu, hivyo vikao vyenu vyote na vikusanya kwenye ulimwengu wa roho na vipasua katika jina la Yesu. Malaika wa vita njoo, malaika wa vita njoo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hii jambo chini ya kwako, hii jambo chini ya kwako Jehova, ulifia msalabani, hii ni ya kwako. Napangua vita vya rohoni, pasulia katika jina la Yesu. TV zenu zote mnazoniangalia, panda kwa jina la Yesu, pasua kwa damu ya Yesu, piga teketeza, piga sambaratisha, piga kwa jina la Yesu, pasulia kwa damu ya Yesu, piga ukuta wenu, piga TV zenu, piga kompyuta zenu, piga uchawi wenu, piga vioo vyenu, pasulia kwa jina la Yesu, pasulia kwa jina la Yesu. Toka kwenye hili anga, toka kwenye hili eneo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, ondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Narudisha vita langoni, narudisha vita langoni. Aisema Bwana wa vita, hamtakukamata. Nimekataa, nimekataa ulinzi wote wa mapepo. Fukuza kwa jina la Yesu, fukuza kwa damu ya Yesu, fukuza kwa damu ya Yesu, fukuza kwa damu ya Yesu. Mimi ni miali ya moto, mimi ni miali ya moto, mimi ni miali ya moto kwa jina la Yesu. Director wangu ni miali ya moto katika jina la Yesu. Kamera zote ni miali ya moto, stendi ni miali ya moto, Biblia ni miali ya moto. Chochote tunachokitumia hapa ni miali ya moto. Sikia, hautazuia haya masomo yatarekodiwa kwa moto na roho, kwa moto na roho. Nimekataa kuzuiliwa, nimekataa kuzuiliwa. Yeriko naibomoa, Yeriko naibomoa. Bomoa kwa damu ya Yesu, bomoa kwa damu ya Yesu, bomoa kwa damu ya Yesu. Hakuna mauti katikati yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na iwe shwari. Baba, ninaomba ulinzi kutoka mbinguni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, nimetangulia kukwambia kwamba tuko kwenye maeneo hatarishi, tuko kwenye maeneo hatarishi. Kwa hivyo hivyo hivyo, wewe nichukulie tu, na haya maombi yasaidie maisha yako pia. Wewe uliyekata tamaa kwenda kufanya Chochote kile, hata kufanya biashara, kufanya nini, maeneo fulani ukakata tamaa. Umeona? Ukakata tamaa, ukashindwa kabisa kama mwanadamu. Usikubali kukamatwa na nguvu za giza. Tumetangulia mwanzo kukwambia kwamba tuko Gambos. Gambos unaisikia kwa vyombo vya habari na matukio na kila kitu. Sasa ghafla ninaona mikuki inakuja mikubwa. Nimeangalia kamera, ninamuona director anazingirwa na mikuki, anazingirwa na vitu vya ajabu. Niache mimi ni mlinzi kuta za Yerusalemu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ametutendea. Rudisha akili yako na ufahamu wako, twende pamoja, tumege mkate pamoja. Yaani wanefili leo wanashambuliwa na wanapigwa. Wanefili leo tunawaaibisha katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Haleluya, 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 haleluya. Tunahitaji msaada wa kimungu, maana mtu anakuja kama rafiki, saa zingine anakuja amevaa umbo la mjusi, saa zingine anakuja amevaa umbo la mwanadamu, anakuja kujifanya ni mtu wa kupeleleza. Alafu kitu kingine, mtakatifu wa Bwana, uwe makini, siri zako simwambie mtu mwingine. Hebu mambo yako uwe na kifua cha kutunza mambo yako. Ulimwengu umeharibika sana. Mtu atakuja kama rafiki yako, kumbe ni mnefili amekuja amevaa sura ya nani? Sura ya mwanadamu. Kumbe ni mnefili amekuja amevaa sura ya nani? Sura ya mwanadamu. Umeona? Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Na yeye ataanza kukupeleleza, na yeye ataanza kujionyesha kwako ni mzuri, na ajue unaombaje. Niongee hapo na waombaji, ajue wewe unaombaje, eh? Ajue nguvu yako ulionao ya maombi ikoje, na kwa nini ukiomba unajibiwa, yeye akiomba hajibiwi. Kumbe huyu ana roho ya upelelezi, huyu ana roho ya mnesi. Mnefili amekuja amevaa sura ya mwanadamu. Unaona huduma nyingi zinavunjika. Unaona mtu anaanza vizuri na huduma, baadaye anakwenda kuharibikiwa. Kwa nini anakwenda kuharibikiwa? Ni kwa sababu ya hiyo nguvu ya upelelezi. Okay, twende taratibu, tunafika. Haleluya, haleluya, haleluya. Hawa wana wa Anaki wametufanya tuishi maisha ambayo sio ya kwetu kwa upelelezi mkubwa. Wametufanya tuishi kwa karama ambazo sio za kwetu. Wametufanya tuishi kwa maisha ambayo sio ya kwetu kabisa, maisha ambayo sio ya kwetu kabisa. Umeona, wamebadilisha ndoa za watu wengi kwa sababu ya moyo wao wa upelelezi. Wametufanya, au nithubutu kusema kwamba wamemfanya Glory huduma iwe ngumu sana, kwa sababu wanapopeleleza wanahakikisha kwamba huyu kijana ameoa mwanamke ambaye sio sahihi, ameoa mwanamke ambaye ni mnesi, ameoa mwanamke ambaye kwa kweli ni changamoto. Ndio maana unaona ndoa zinavunjika. Upendo wa kweli ndoa hazivunjiki. Upendo wa Mungu Jehova, yaani Mungu akikupatia mke ambayo ni wa kwako, mke ni wa kwako, umeona, atakuchukulia. Kwanza kubwa zaidi itakuwa upendo. Upendo utakuwa mkubwa sana. Unajua upendo huwa unaua kila kitu. Haleluya! Upendo huwa unaua kabisa, yaani unaua makosa yote. Ndio maana unashangaa wanandoa wenye upendo ule wa kimungu, mwanaume anakamata ugonjwa au mwanamke anakamata ugonjwa, unashangaa kwa namna ya tofauti kabisa. Mwanamke bado anaendelea kumpenda mume wake, mwanaume bado anaendelea kumpenda mke wake, alafu watu wa pembeni wanaanza kusema yule mwanaume amemwekea dawa, yule mwanamke amemloga, ndio maana amekuwa kama zezeta. Hapana, wale watu wana upendo. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo hauhesabu mabaya. Kwenye ndoa kumetokea hitilafu ya hapa na pale, mpaka watu mnashangaa, hivi mwanamke ameendelea kuvumiliaje? Mwanaume anamfanya hivi, mwanaume ameuza hiki, mwanaume amemtapeli hiki, mwanaume ameharibu hiki. Kwa nini mwanamke bado yuko kwenye ndoa yake? Hapana, aliloliunganisha Mungu mwanadamu hawezi kulitenganisha. Upendo, upendo, upendo! Haleluya! Upendo wa agape, upendo ambao Yesu mwenyewe aliuachilia, yeye mwenyewe akaupenda ulimwengu, akafa msalabani kwa ajili yetu. Sasa hawa wanandoa wanaishi kwenye ile agano la kimungu, agano la upendo.
Mwanamke hata angalia mabaya ya mume na mume hata angalia mabaya ya mke. Anyway, yametokea. Utaona pale kuna roho ya msamaha kubwa mno. Kiasi kwamba mwanamke anawaza, nikiachana na mume wangu nitakuwa nimemkosea Mungu. Mwanaume anawaza, nikiachana na mke wangu atakuwa nimemkosea Mungu. Lakini unapokuta kuna talaka, hapana. Unapokuta kuna talaka, unakuta tayari hapo hapo pana kipengele kingine kabisa, pana kipengele kigumu mno. Hapo tayari hiyo, hao watu hawakuambatana, hawa watu walikuwa si wamoja, ni tamaa za miili yao. Mwanamke alimpenda mwanamume kwa sababu ana kiuno cha kufungia mkanda. Mwanaume alimpenda mwanamke kwa sababu ya umbo lake. Ndio maana wameenda baadaye ile hali ya kiuno tena cha kufungia mkanda kikaisha. Wakaenda baadaye ile umbo la mwanamke zuri likaisha. Umeona eh? Likaisha. Kwa hiyo hawa Wanefili wametutengenezea hila za kutudumaza kanisa. Wametutengenezea maisha ambayo sio ya kwetu. Yesu amekuja kuufia ulimwengu, tutoke kwenye umaskini, tutoke kwenye migogoro za ndoa, tutoke kwenye migogoro za mashamba, tutoke kwenye migogoro za watoto wetu, watoto wetu ambao ni mateja, tutoke huko. Sasa kwa nini tunayaishi haya maisha? Kwa nini tunaumana na kulana wenyewe? Kwa nini? Na hasa Yesu karibu anakuja. Wanefili mambo yao yako yako tu, mambo yao ya taratibu ya upelelezi. Ndugu yangu, rafiki yako ni Mnefili eh? Rafiki yako ni nani aliyekuja kama rafiki kwako? Je, ni Mnefili? Amekuja kama nani kwako? Anakupeleleza nini? Ulikuwa na magari manne, ulikuwa na utajiri mkubwa, ulikuwa na heshima kubwa. Heshima yako imeenda wapi? Alikutafuna Mnefili, alikuja kama mjusi, alikuja kama mtu, akaja akakutafuna, akachukua mali zako, akachukua maisha yako, akachukua na heshima ya watoto wako, akachukua kila kitu kwako. Ndio maana leo huna magari tena, huna biashara kubwa tena, huna uchumi wako umeyumba, umeharibika. Ndio maana leo mke wako amekukimbia. Na kwa nini mke wako amekukimbia? Alikukimbia kwa sababu mke wako aliletwa na utajiri. Hakukupenda wewe kama wewe, hakukutaka wewe kama wewe, alikuwa anakusema vibaya sana. Sasa ndio maana amekukimbia, kwa sababu umefilisika, hakutaki tena. Ndio ameanza kuona makosa kwamba mume wangu anakosa hili, mume wangu anakosa hili, mume wangu anakosa hili. Umeona, ameanza kukuhesabia makosa. Lakini wakati ukiwa tajiri hakuona makosa. Kumbe huyo mwanamke alikuja kwa nguvu ya Wanefili na alikuja kukuja kukufilisi. Okay, Roho Mtakatifu nakushukuru sana. Nguvu nyingine ya Wanefili, wakati niko kwa watoto wangu wa kiume, nakupenda mtoto wangu wa kiume, nataka tuende pamoja. Mwisho wa mwaka huu tutaandaa kitu kingine kwa ajili ya sadaka ya shukrani. Kwa natamani kufika tarehe 31, nina kitu cha kumwambia Mungu, amenitendea, amenitendea nani? Emanueli amenitendea. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka kuimba wimbo, nataka kuimba wimbo wa shukrani. Nitakuita tena kwa wakati huo. Ninataka kuimba wimbo mwana wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Tena uniombee tu, maana natamani siku hiyo wakati wa kuupokea mwaka tuwe live tena. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo natamani tuende hatua kwa hatua, natamani tuende mfano kwa mfano. Hawa Wanefili, wewe mvulana wangu, Mungu ameniambia atanidai deni yako. Nataka niende na wewe. Wewe unayenisikiliza kwenye Promover TV, wewe ndio nataka niende na wewe. Haleluya, Mungu asifiwe sana. Kijana, ulikuwa na mali, hujui kwa mganga, hujui mizimu, hujui uchawi, hujui nini, Mungu tu amekuinua kama Mungu. Umekuwa na biashara zako nyingi, umekuwa na biashara zako nyingi sana, umekuwa na vitu vyako vizuri sana, umekuwa na mambo yako mazuri sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe umemheshimisha mama yako, umemjengea na nyumba mama yako, ukamjengea na nyumba baba yako, ukachukua tena na nafasi nyingine.
Mwanamke uliooa ukaanza kuona mali zinapukutika moja baada ya nyingine, anza kuweka alama ya kuuliza. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Amekuja na nguvu ya aina gani? Na baada ya yeye kufilisika na kuacha, oh, ulioa Mnefili, ulioa Mnefili. Sikiliza nikwambie, yaani kwenye hii maombi, kwenye haya mambo ya wana wa Anaki, kina nani kina nani, hizi aina tano, niko tayari kufunga na kuomba na wewe mtu huyu mmoja, yaani mmoja ambaye utasema kwamba mwalimu, nimechoka na Wanefili. Toka umeanza kuzungumza aina tano za majitu, umeanza hapa, umeanza Ogu, umekuja wana wa Anaki, sasa uko na Wanefili. Kwa msaada wa Mungu labda tunaweza tukawamaliza wote. Ukasema hao wote uliofundisha, mimi nimekamatwa na Mnefili, au mimi nimekamatwa na mwana wa Anaki, au mimi nimekamatwa na Ogu, au nimekamatwa na yoyote kati ya hao hizo aina ngapi? Tano za wana wa majitu. Niko tayari kufunga na kuomba, tusaidiane kwa pamoja, tumpige Mnefili, tupige madhabahu zao, tupige ngome zao, tubomoe, tualike uwepo wa Mungu, haleluya, tualike mamlaka ya Mungu, haleluya, tualike nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.